Yani hakustahiki kuingia katika hicho chumba, kwa sababu kama mwanamke unamtimizia kila kitu, sidhani alichokuwa nakosa ni nini kwangu.
Sababu kama ni wanawake wapo wengi wazuri, lakini bahati haikuwapata wao ikanipata mimi. Niliambiwa baadhi ya vyumba nisifungue, lakini baada ya kufungua chumba kimojawapo ndio ikatokea hali ya mimi kutokuona matatizo kama hayo, ndio maana nikaamua. Lakini katika harakati za kutaka kujua na kufanya fanya usafi nikajikuta nimeingia. Ndio. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea, kwa sababu matarajio ya ndoa, matarajio ya kuishi mule ndani, furaha, amani, lakini mwishowe ndio hiyo naingia kwenye chumba alafu macho yanapoteza kuona. Ilikuwa ni siku mbaya sana.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Tupo na Grandmaster ambaye utajiri wake umekuwa sio kwa kawaida, kwa namna ambavyo anawasaidia watu, kwa namna ambavyo amekuwa na ile roho ya kuwabeba watu wengi. Tumefika hapa tupige naye story baada ya kuwa na kuona mke wake anapitia sitofahamu ya kiafya. Tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tunafahamu pesa huwa zinakuwa na mambo mengi kidogo. Tajiri, pole na majukumu zaidi.
Nashukuru, pole mwenyewe.
Safi, naona mambo yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri kabisa. Sijui wewe huko.
Niko vizuri. Kuna mtu anaweza kawa anaona kama una furaha ikiwa mke wako anapitia matatizo. Unatamani kumwambia nini?
Kwanza kabisa hiyo changamoto ni kawaida kwa mwanaume. Yaani ukiona wewe mwanaume unaishi hupitii changamoto yoyote, basi jinsi hujakamilika, kwa sababu mwanaume lazima upitie changamoto ili uwe mwanaume kweli uliokamilika. Kuna msemo wa Waswahili anasema kwamba yaani ukijiona, lakini ulikuwa unatumika sana kipindi hicho, nilikuwa nausikia usikia sana kwamba mwanaume ukiishi huna deni, wewe hujakamilika. Kwa hiyo mimi naona changamoto ni kawaida tu na ndo maisha ambayo tunayaishi, nadhani ni nature.
Sawa. Watu wengi wanaweza wakawa wanahisi vitu vingi sana kwenye matatizo yanayoonekana, kwa sababu mke wako tunamfahamu alikuwa ni mzima wa afya, lakini pia alikuwa hajawahi, kwa namna ambavyo yeye anazungumza kwamba hajawahi kukutana na changamoto kama hiyo. Unahisi ili tatizo mpaka kutokea limetokea kwa makusudi fulani kwa sababu yako wewe, au ni bahati mbaya tu za maisha yake mke wako?
Sio kwamba nahisi, nafahamu chanzo na najua solution ya kile ambacho kimemtokea, kwa sababu mpaka kimeenda ku ngoja nikupe kwanza hadithi fupi ambayo imetokea. Unajua mimi na wake wawili. Kwanza hapa ulipokuja leo, hii ni nyumba yangu mpya. Ndio maana umeingia hapa, umeiona hii ni nyumba yangu mpya tofauti na ulipokuja kipindi kile. Yeah. In short, mimi na wake wawili na kila mwanamke nimemjengea kwake. Na unajua mimi naishi katika miiko, na hapo unaponiona nimetoka kwenye ibada, ndio maana unakuta nimevaa haya mavazi. Mimi katika nyumba yangu nayoishi na chumba changu special ambacho hatakiwi mtu mwingine kuingia. Ndio maana umeniona nimetoka kwenye ibada zangu nimevaa haya mavazi kwa ajili ya ibada. Wake zangu wote wawili nimewajengea, kila mke ana nyumba yake huko. Mimi naishi mwenyewe, naishi na wafanyakazi hapa. Ndio maana wageni wakitoka nje nawapokelea hapa, hawezi wakamwona mke wangu. Lakini sasa yani hawa wanawake sijui wameumbwaje bwana, yani kwa sababu mimi namfanyia kila kitu. Unaelewa? Kila kitu unachojua mwanamke nitakiwa afanyiwe mimi nafanya. Hata hilo tendo unasema unaweza kumfanyia kila kitu, lakini hata pia kwenye tendo huwa, kwenye kushiriki tendo huwa naondoka au namuita aje hapa hapa nyumbani nafanyia. Sasa kitu kilichotokea, nadhani ni marafiki zake sijui alimsonga kwamba twende bwana tukafumanie, unaona. Sasa bahati mbaya siku ile wanakuja, mimi mwenyewe sikuwepo, alikuwepo mlinzi hapo getini, lakini mlinzi mwenyewe anamfahamu kwamba yule ni mke wangu, kamruhusu. Amefika hapa sijui amesongana huko na wenzie, naona. Lakini wakati wanaingia mlinzi akawazuia wale wengine, akaingia yeye peke yake, na mimi sikuwepo hapo, naona. Ni kweli nilikuwa na mwanamke lakini alikuwa ameshaondoka. Sasa sijui alipata story wapi huko kwenye klabu tunazoenda hizo. Sasa wakati anafika, kwa sababu hiki chumba changu cha ibada nadhani siku hiyo nilikisahau kiloki, sikukifunga. Kwa hiyo hii wakati anaingia, alipitiliza moja kwa moja chumbani, na chumbani hakukuta mtu. Kwa hiyo akajua pengine nimetumia chumba cha wageni. Kwa Wakaenda kule na kwenyewe hakunikuta. Na hicho chumba nilimwambia kabisa asiingie. Kwa hiyo yeye mawenge yake akajua pengine nipo kwenye kile chumba ambacho haruhusiwi kuingia mtu mwingine yoyote isipokuwa mimi. Ni chumba changu cha ibada. Kwa hiyo akaforce kuingia kutokana na hisia zake, pengine akajua hivi yani, akaforce kuingia mle ndani. Sasa baada ya kuforce kuingia katika kile chumba, nadhani ni makosa ambayo ameyafanya na ndio adhabu ambayo anapitia mpaka sasa hivi. Baada ya kuona visivyostahiki yeye kuona, ndio unaona mpaka sasa hivi macho yake yako vile. Lakini na alihangaikia hilo jambo, natumai tu atakuwa sawa. Ni adhabu itakuwa ya muda mfupi, atakuwa sawa. Yaani hakustahiki kuingia katika hicho chumba, kwa sababu kama mwanamke unamtimizia kila kitu, sidhani alichokuwa nakosa ni nini kwangu. Sababu kila kitu, usafiri nishamnunulia, nyumba ni nzuri, kila kitu, yani kila kitu, wewe elewa, kila kitu kipo pale. Sasa ni wivu tu wa kimapenzi.
Sasa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo nataka kuniambia ni kama alikiuka miko ya hicho chumba, si ndio unachotaka kumaanisha?
Ni chumba changu cha siri ambacho hastahiki kuingia mtu mwingine yoyote. Baada ya lile jambo kutokea, nimehama kwenye ile nyumba. Si umeona hata hii nyumba sijaimalizia vizuri. Bado mafundi wanaendelea kuijenga. Nimehama, yani nimehama kwa ajili yake. Nimekuja kwenye nyumba nyingine hii ambayo nimeijenga. Bado sijaimalizia, lakini nimeamua kuhamia huku, na kile chumba nimekihamisha kwa sababu nikaona itatengeneza tena sintofahamu nyingine, kwa hiyo nikaamua niweze kumove nihamie huku.
Kwa hiyo hiyo kama adhabu ambayo ameipata baada ya kuona ambavyo hatakiwi kuona. Kwa tafsiri hiyo, ili labda apone, kuna damu zozote ambazo inabidi zimwagike ili arudi kwenye hali yake, au inabidi kitokee kitu gani ili arudi kwenye hali yake, na wewe ikiwa unafahamu mwanzo wa tatizo?
Ujue sisi tunaishi kwa miiko. Kwa hiyo kwa hapo nadhani sitaweza kuambia direct, lakini nalihangaikia, nadhani ni funzo ambalo analipitia ili siku nyingine asifanye vitu kama hivyo, kwa sababu kama unatimiziwa kila kitu hivi, wanawake sijui tuwape nini ili watulie. Kama unatimiziwa kila kitu, kipi ambacho kinakusukuma uanze kuja kufanya? Nadhani ni funzo tu, ila atakuja kukaa sawa. Uzuri ni kitu ambacho nakifahamu.
Hivi yule ni bi mkubwa ama bi mdogo? Yani kwenye kuoa uliatangulia yule au mwingine ambaye hatujamuona?
Yule ni bi mdogo, ndio maana ana wivu. Bi mkubwa mbona ametulia? Yule ni bi mdogo.
Okay.
Ndio maana ana wivu.
Sawa. Ikiwa wewe unafahamu kwamba hilo tatizo limetokana kwa sababu ya ameona hivyo vitu, labda umeshajaribu kuongea na wakuu wako wa chama na wametoa mwongozo gani, au hilo tayari lipo kwenye mfumo fulani kwamba mtu akifanya hichi kuna hichi kuna hichi kitafanyika? Labda umeshaongea na wakuu wako wa chama.
Hayo tayari nishafuatilia, kwa hiyo najua kwamba ni lini atakuwa sawa. Nishazungumza nao, nishafuatilia nini kifanyike, nafahamu. Kwa hiyo na mimi naacha ili liwe funzo kwamba siku nyingine ukiambiwa hiki kitu usifanye, kweli usifanye. Sio unakiuka tu, hujui mtu anaishi kwa miiko ipi, mali amezichuma katika njia zipi. Umeelewa? Mimi nimekuta nimekubadilishia maisha, tulia. Sasa unaanza kumchunguza mtu, uingilia hapo, hivyo vitu sitaki. Kwa hiyo ngoja ajifunze. Akishajifunza, akiwa sawa, akija na yeye kuniomba msamaha, basi kila kitu mimi nadhani kitakuwa sawa, na mimi nitaenda kuongea na wakubwa wangu kwa kuna 1 2 3, na hapo ndo atafahamu kwamba unapokatazwa, unapopewa onyo juu ya kitu fulani, basi hicho kitu usikifanye. Umenielewa?
Baada ya hilo tatizo kutokea, kuna namna yoyote umetetereka kulingana na utaratibu wa chama chenu?
Hapana ndugu yangu, mimi kwanza ndio maana najitaga Mr. Don't Care. Yaani siwezi kuteteleka hata kidogo, kwa sababu ni upumbavu wake yeye, yaani siwezi kuteteleka. Kwa hiyo mwenyewe naona tu ngoja ajifunze, lakini mwisho wa siku atakuwa sawa. Ngoja ajifunze. Mimi siwezi kuteteleka, mimi naishi maisha yangu na hiji siwezi kuteteleka hata kidogo ndugu. Yaani kwenye hilo hapana, siwezi kuteteleka. Ni yeye mwenyewe ujinga wake. Sasa mi niumie kwa upumbavu wa mtu mwingine? Hapana, siwezi kuteteleka hata kidogo.
Kuna mtu anaweza kasema unacheka. Mara nyingi watu wanasema matajiri huwa mnacheka, lakini mkiwa ndani huwa mnalia sana, mnatoa machozi. Vipi kwa upande wako tajiri?
Sasa nayo yapitia ni mimi. Ujue kila mtu ana sehemu ya kutafutia furaha. Na kila mtu ana uchungu wake, sehemu ya kuchumia pesa yake. Au mkuta mwingine anaenda kwenye kuchimba madini, anaingia kule chini, anatoka yani anatoka jasho kweli kweli, akitoka hapo anaenda kulewa. Kila mtu ana uchungu wake ambaye anaupitia kwenye utafutaji wa pesa zake. Kwa hiyo mimi siwezi kuteteleka eti kwamba nini nisababishe miradi yangu ianze kuyumba. Siwezi kuteteleka ndugu yangu.
Hicho chumba umekihamisha na wewe una wake wawili, maana yake una watoto. Ikitokea watoto wameingia kwa dharura kwenye hicho chumba, kitu gani kitawakuta? Kitawakuta kama cha mama yao au wao kwa sababu ni bado wadogo na hawajapata maelekezo yoyote, hawatakutana na chochote kuhusu watoto hawa wadogo. Sasa
Yaani ndio maana mimi kila mwanamke nimemjengea nyumba yake, na kila mwanamke watoto wangu wanakaa kwenye nyumba hizo. Hapa naishi mimi na mfanyakazi tu. Labda wageni watoke nje ndo nawapokea, naishi nao hapa. Mimi mwanangu hawezi kukaa hapa, mtoto wangu hawezi kukaa hapa. Hata nikitaka kuwasalimia mimi nawafuata kule, nawasalimia, kama kulala ndalala hata siku mbili siku tatu, baada ya hapo narudi hapa. Lakini hapa ni special kwa ajili ya kupokea wageni kutoka nchi za nje, kutoka ndani humu humu, ndio special kwa ajili ya hiyo. Na hapa ndo napoishi mimi. Na special kwa watu ambao tunaishi hapa tupo watatu, mimi, mlinzi yule wa getini pale na mfanyakazi wa ndani humu.
tuhame kidogo hapo, nataka kidogo tuzungumzie kuhusu swala zima la fedha. Umekuwa ni tajiri mkubwa sana ambaye biashara zako mara nyingi watu hawazioni kwa macho. Unatamani kuwafundisha nini wale ambao wanatamani kuwa kama wewe leo?
Ujue sasa ipo hivi, ujue watu wengi wakianza kusimulia kwenye njia zao za utafutaji mpaka wakafika katika level fulani, wanaanza mwanzoni vizuri. Kama pengine nilianza niliuza karanga nilikuwa wale
Shai.
wafuta viatu wale, afu katikati wanaruka, mwishoni sasa ndo nikafanikiwa. Lakini sasa ngoja niwape siri ya kitu kimoja. Ujue ili ufanikiwe katika haya maisha, wewe ni kufocus na kile ambacho unakifanya. Unanielewa? Naposema kufocus na kile unachokifanya, maana yake ni kutia bidii kwenye kile ambacho unaamini hiki kitanipa pesa, kwa sababu nature ilivyoumbwa katika hii dunia sio kwamba kila mtu atapata pesa, na pesa zinatofautiana kiwango. Na nasema pesa zinatofautiana kiwango, maana yake hata mafanikio yametofautiana. Kwa mfano wewe hapo unaweza ukasema pengine mimi nikipata Range Rover, mimi hapa mafanikio yangu yamefika. Lakini kuna mwenzio anasema nataka nipate G-Wagon. Kuna mwingine anataka apate Rolls Royce. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu afocus kwenye kile ambacho anakifanya, aongeze bidii, aongeze maarifa kwenye kile ambacho anakifanya, atafikia malengo yake. Umenielewa? Swala la kupata, kila mtu atapata, ni swala la muda. Yaani utapata japokuwa kwa kuchelewa, lakini kupata utapata tu. Zingatia kile ambacho unakifanya, weka bidii, fanya kile ambacho unakifanya, yani kitoke moyoni, alafu ongeza maarifa. Kwa mfano wewe ni chef, nategemea utaajiriwa kwenye hoteli, utafanya hiyo kazi ya ushefu, maanake upishi ule. Nachotegemea ule mshahara wako utunze, kesho ufungue hata restaurant ya kwako. Kwenye restaurant unayoifanya, tunza, kesho uje ufungue hoteli. Ndio kitu ambacho nasema mafanikio ni swala la muda. Yaani kile ambacho unakipata kisevu, fanyia kitu kilicho bora. Sio unapata hela unataka ukashindane kuagiza vibango na watu ambao wameshafanikiwa. Hapo utakuwa unaumiza mwili wako na unajichosha. Yaani sasa unachota maji mtoni unapeleka baharini.
Sawa. Vijana wengi wamekuwa wanatamaa, kwa kumalizia malizia, wamekuwa wanatamani mafanikio. Na wengi wanatamani kushikwa mkono kama ambavyo wanasema mjini bila connection hamna kinachoendelea. Kwa upande wako, kijana akitaka akufikie wewe na aombe ushauri wa mafanikio, ili wewe umpokee, unaangalia vigezo gani hasa?
Kwa mfano mtu anataka aingie, kwa mfano nilipo mimi katika chama chetu. Kikubwa ni nyota inayoangaliwa. Sio kwamba kila mtu ana uwezo wa kuingia katika chama. Lakini kama unaingia katika chama kwa lengo la kupata pesa, kuna kulipa. Yaani hamna mafanikio pasipokuwa na malipo.
Kitu chochote ambacho unakipata kwa urahisi kina gharama ambayo inatakiwa uilipie. Napozungumzia gharama, inaweza ikawa sio pesa, kwa sababu wengi wanaamini kwamba gharama ni pesa. Mafanikio yoyote unayoyataka yana gharama. Kama unataka shortcut, yana gharama ambayo inatakiwa ulipe. Unanielewa? Napozungumzia gharama, narudia tena, sio pesa. Inaweza ikawa pesa lakini ikageuzwa katika mfumo mwingine. Unaelewa? Ambayo ndani yake itakufanya ujute. Sio kwamba nawatishia, ila nawaambia ukweli. Lakini pia kuingia katika chama ni gharama, ni gharama. Sio rahisi kama wanavyofikiria. Japokuwa inawezekana. Kama mtu anahitaji hivyo vitu, mimi nitakupa namba yangu, kama utaiposti pale basi utaweka namba yangu pale chini. Ambaye anahitaji anipigie simu. Mimi nipo free na uzuri, mimi ni mkarimu sana, naongea na watu vizuri, naongea na watu wengi tofauti tofauti. Napokea wageni wengi, sio tu kuongea nao kwenye simu, pia napokea wageni wengi.
Shemeji yetu baada ya miezi mingapi tutarajia atakuwa kwenye hali yake ya awali?
Ya, mna ni miezi mitatu tu, kwa sababu mpaka sasa hivi ana mwezi mmoja. Miezi mitatu atakuwa vizuri.
Tunaombea bwana mwe vizuri, maana pesa bila furaha tena sio pesa.
Kayataka, wanasema mchuma janga ulia na wakwao, si ndivyo? Sijakosea. Kayataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo natumai itakuwa sawa tu Aaron.
Shukuru tajiri, si tukuache, lakini pia tuokoteshe vijana wako bwana.
Haina shida, haina shida, ndo kazi zangu hizo.
Tunashukuru sana.
Utaokota. Pia karibu. Karibu sana. Mimi nipo. Pia nawe kama unataka unaweza ukaingia. Usiogope, vitu vipo.
Ngoja nijifikirie.
Haya, sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Ni Grandmaster ambaye utajiri wake umekuwa ni ule ambao wa kusapoti vijana wengi sana ambao pengine sio wengi wanaweza kuwa kama yeye, lakini mwisho wa siku amekuwa mwema kwa namna hiyo. Kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe na kupenda na nikutakia wakati mwema. Chao na bye bye. I love you.